Ingawa ni mwanamke wa shoka, lakini mwanamama huyu hawezi kabisa kupika. Yeye ni mtu ambaye anapenda kujichanganya na watu, yani socialite, na anapendelea zaidi kutumia muda wake na wanawake waliomzidi umri. Jina lake la utani likiwa ni Cards, aliteuliwa kuigiza katika filamu ya Three Idiots ya mwaka 2009, lakini alikataa ofa hiyo kwa sababu hakuridhika na nafasi aliyopewa. Pamoja na kuwa mwigizaji, Cards pia ni mwanaharakati wa kijamii ambaye anajulikana kwa kazi yake ya kusaidia wajane na watoto. Licha ya kuwa tumempenda sana kupitia filamu zake, lakini kuna mengine nyuma ya pazia ya kuyajua. Hii ni stori yake. Kajol Mukherjee Devgan alizaliwa Agosti 5 mwaka 1974 ndani ya jiji la Bombay ambayo kwa sasa inaitwa Mumbai huko Maharashtra, India. Baba yake aitwaye Shomu Mukherjee alikuwa ni mfanya filamu na mama yake Tanuja Mukherjee alikuwa ni mwigizaji. Katika familia yao walizaliwa wawili, yeye na mdogo wake wa kike aitwaye Tanisha Mukherjee. Kajol ni mwigizaji ambaye anajulikana kwa uhodari wake na mtindo wake wa uigizaji wenye kubeba hisia. Yeye ni mmoja wa waigizaji wa kike waliofanikiwa zaidi katika Bollywood, huku mkononi akiwa na tuzo 6 za Filmfare, tuzo zinazofahamika kwa ubora katika tasnia ya sinema za Kihindi. Kajol anatoka katika familia ya waigizaji, kwani mama yake Tanuja, marehemu mama yake mkubwa aliyekuwa anaitwa Nutan, na binamu zake wote wamehusika katika filamu. Kajol alisoma katika shule ya bweni ya Mtakatifu Joseph Convent huko Panchgani. Wakati wa masomo yake alishiriki katika shughuli mbalimbali za ziada ikiwemo kucheza muziki. Pia akiwa shuleni alijijengea tabia ya kupenda kusoma riwaya za kubuni, na hiyo ndio tabia iliyomjengea kupenda kusoma hadi leo hii. Mnamo mwaka 1992 akiwa na umri wa miaka 16, Kajol aliteuliwa kuigiza katika filamu yake ya kwanza iitwayo Bekhud. Baada ya kukamilisha upigaji picha wa filamu hii, Kajol alirudi shuleni, lakini baadaye kidogo aliacha masomo ili kupambania taaluma ya uigizaji. Ingawa filamu ya Bekhud haikufanya vizuri sana katika mauzo ya tiketi, lakini Kajol alitambulika kwa uigizaji wake na mwaka 1993 alionekana kwenye filamu ya Baazigar akiwa pamoja na Shah Rukh Khan. Wawili hao walivutia kwa kapo yao ya kuvutia kwenye screen na baadaye wakaigiza pamoja katika filamu kadhaa kwa miaka iliyofuata kufuatia mafanikio ya Baazigar.
मैं इनका बचा कर आता हूँ। क्या? बैंड तिनक दिन धा।
Mnamo mwaka 1994 Kajol aliteuliwa kuigiza katika filamu ya Udhari Ki Zindagi, filamu ambayo ilimletea sifa kubwa licha ya kutofanya vizuri sokoni. Pia mwaka huo huo alishiriki kwenye filamu iitwayo Ye Dillagi, filamu ambayo ni kopi ya filamu ya Hollywood ya mwaka 1954 iitwayo Sabrina. Katika hii filamu alicheza pamoja na Akshay Kumar na Saif Ali Khan.
होठों पे बस तेरा नाम है, तुझे चाहना मेरा।
Mwaka huu huu pia alikutana na mume wake yani Ajay Devgn kwa mara ya kwanza kwenye seti ya filamu ya Gundaraj iliyotoka mwaka 1995. Hapo awali hakumpenda Ajay, lakini baada ya siku 15 za ufanyikaji wa filamu wote wawili walipendana. Mwaka 1995 alishiriki katika filamu tano ikiwa ni pamoja na Karan Arjun akishirikiana na Shah Rukh Khan na Salman Khan. Filamu yake kubwa kwa mwaka 1995 ilikuwa ni Dilwale Dulhania Le Jayenge ambayo ilikuwa ni hit kubwa sana kwa mwaka huo. Filamu hii ilipata mapato ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 60 duniani kote na kuwa filamu ya Kihindi iliyopata mapato ya juu zaidi kwa mwaka huo. Aidha, ikawa ni filamu ya Bollywood iliyotazamwa kwa muda mrefu zaidi, kwani hadi mwaka 2024 bado ilikuwa inaonyeshwa katika ukumbi wa sinema wa Maratha Mandir jijini Mumbai. Dilwale Dulhania Le Jayenge, filamu ambayo Kajol aliigiza tena pamoja na mfalme wa mahaba Shah Rukh Khan, ilikuwa moja ya filamu ya kwanza kulenga watazamaji wa jamii ya Wahindi ambao wanaishi ughaibuni na inachukuliwa kuwa filamu ya kimapenzi ya kihistoria ya Bollywood.
Kajol na Khan walicheza kama Wahindi wasio wakazi wa India wanaoishi London. Filamu hiyo iliongeza umaarufu wa Kajol na Khan kama kapo ya kuvutia na Kajol alipata tuzo yake ya kwanza ya Filmfare kama mwigizaji bora wa kike. Mwaka 1997 Kajol alicheza katika filamu ya Gupt The Hidden Truth na kuvunja matarajio ya wengi kwa kucheza muhusika mbaya wa filamu hiyo. Kwa uigizaji wake katika filamu hii alishinda tuzo yake ya pili ya Filmfare, tuzo ya mwigizaji bora katika nafasi ya adui, na kumfanya kuwa mwigizaji wa kwanza wa Kihindi wa kike kushinda tuzo ya Filmfare kwa nafasi ya adui.
And the winner is Kajol for Gupt.
Thank you, Kajol. Don't use the
Filamu ya kwanza ya Kajol kwa mwaka 1998 ilikuwa ni Pyar Kiya To Darna Kya. Filamu hiyo haikuwa tu miongoni mwa filamu zilizopata mapato makubwa zaidi kwa mwaka huo, bali pia ilipata maoni chanya kutoka kwa wakosoaji. Katika filamu yake iliyofuata iitwayo Dushman, Kajol alicheza nafasi ya mwanamke kijana anayelipiza kisasi. Ingawa filamu hiyo haikufanya vizuri kimauzo, uigizaji wa Kajol ulisifiwa sana na wakosoaji na akashinda tuzo yake ya kwanza ya Screen Awards kama mwigizaji bora wa kike. Baada ya hapo, Kajol alionekana kwenye filamu ya Kuch Kuch Hota Hai pamoja na SRK. Hii ilikuwa ni filamu ya kwanza ya Karan Johar kama mwongozaji na ilifanikiwa sana na kuwa filamu ya Bollywood iliyopata mapato ya juu zaidi kwa mwaka 1998. Kajol alishinda tuzo yake ya tatu ya Filmfare kama mwigizaji bora wa kike. Mnamo Februari 24 mwaka 1999, Kajol aliolewa na mwigizaji Ajay Devgn baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa miaka 5. Kabla ya hapo, wawili hawa walishirikiana katika filamu za Ishq ya mwaka 1997 na Pyar To Hona Hai Tha ya mwaka 1998.
बोल दो अगर तुम्हें प्यार होने लगे।
Hata baada ya ndoa, Kajol alisema ataendelea kuigiza ingawa itakuwa mara chache. Hadi sasa Ajay na Kajol wana watoto wawili, Nisa ambaye ni wa kike aliyezaliwa mwaka 2003 na Yug ambaye ni wa kiume aliyezaliwa mwaka 2010. Mnamo mwaka 2001, Kajol alicheza nafasi ya muhusika mkuu katika filamu ya Karan Johar iitwayo Kabhi Khushi Kabhie Gham.
हाय रब्बा, ये तो बिल्कुल आप जैसा लगता है ना?
अरे मुझे दिखा, मुझे दिखा ना। हाँ हाँ, अशफाक मियाँ।
Filamu hiyo ilivunja rekodi za mauzo. Kajol alishinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike katika tuzo za Filmfare kupitia hii filamu. Baada ya mafanikio ya Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kajol alipumzika kufanya filamu kabla ya kurudi na filamu ya mwaka 2006 iitwayo Fanaa akiigiza pamoja na Aamir Khan.
कौन हो तुम? तुम ये सब कैसे जानते हो?
Mbali ya mafanikio ya kimasoko ya hii filamu, uigizaji wake kama mwanamke kipofu ulimletea Kajol tuzo yake ya 5 ya Filmfare kama mwigizaji bora wa kike. Filamu yake iliyofuata ilikuwa ni You Me Aur Hum ya mwaka 2008, ikiwa ni filamu ya kwanza kuongozwa na mume wake, yani Ajay Devgn. Ingawa filamu hiyo ilipata mafanikio ya wastani katika mauzo ya tiketi, uigizaji wa Kajol kama mwanamke anayesumbuliwa na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu ulisifiwa na wakosoaji.
I don't know you.
गलती हुई जो मैंने तुम्हें यहाँ छोड़ दिया। I am sorry. आइंदा कभी ऐसा।
Don't touch me.
Baby, I am sorry.
Mwaka 2010 alionekana tena katika filamu ya Karan Johar iitwayo My Name is Khan akiwa na Shah Rukh Khan. Filamu hiyo ambayo iliegemea kwenye ubaguzi unaowakumba Waislamu wanaoishi Marekani baada ya mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11 ilipata maoni chanya na kuwa miongoni mwa filamu zilizopata mapato makubwa zaidi kwa mwaka huo. Mwaka 2011 kupitia filamu hii Kajol alipokea tuzo yake ya 6 ya Filmfare kama mwigizaji bora wa kike.
Filmfare Award goes to Best Actor Female, Kajol for My Name is Khan.
Filamu yake ya pili kwa mwaka 2010 ilikuwa ni We Are Family iliyoongozwa na Sidharth Malhotra, ikiwa ni marudio ya filamu ya Hollywood Step Mom. Filamu hii ilipata maoni mchanganyiko kutoka kwa wakosoaji na kupata mauzo ya wastani. Baada ya hapo, Kajol alichukua mapumziko tena na akarudi kwenye uigizaji baada ya miaka 5 kupitia filamu ya mwaka 2015 iitwayo Dilwale.
तुम्हारे नंबर पे मैं
अपने नंबर से फोन करूंगा तो मेरा नंबर तुम्हारे नंबर पे आ जाएगा और तुम्हारे पास फिर मेरा।
Oh really?
Yeah really?
0887439.
0887433 what?
9.
9, okay.
Filamu hii iliyoongozwa na Rohit Shetty na kuwashirikisha Shah Rukh Khan, Varun Dhawan na Kriti Sanon ilifanikiwa sana kibiashara na uigizaji wa Cards ulimletea uteuzi katika tuzo za Filmfare. Filamu zake nyingine zilizofuata baada ya hapo ni pamoja na Velai Ila Pattathari namba 2 ya mwaka 2017, Helicopter Ila ya mwaka 2018 na Tanhaji The Unsung Warrior ya mwaka 2020. Mwaka 2021 Kajol alishirikiana na Netflix kwa mara ya kwanza na kuigiza katika filamu ya Tribhanga, filamu ambayo ilihusu migogoro kati ya wanawake watatu wa familia moja. Mwaka uliofuata alishiriki katika filamu ya kifamilia iitwayo Salaam Venky. Baada ya hapo aliendelea kuigiza katika miradi ya Lust Stories namba 2 ya mwaka 2023, tamthilia ya kisheria ya The Trial ya mwaka 2023 na filamu ya kusisimua iitwayo Dopat ya mwaka 2024.
ध्रुव सूद ने मुझे मारने की कोशिश की।
झूठ बोल रही है ये।
Hi, I'm the twin.
Urafiki wake wa muda mrefu na Karan Johar ulivunjika mwaka 2016. Hii ni kwa sababu ya mgongano wa filamu zilizotoka wakati wa Diwali, yani Shivaay ya mumewe, yani Ajay Devgn na Ae Dil Hai Mushkil ya Karan Johar. Karan aliwahi kusema kuwa hatakuwa na urafiki tena na Kajol. Hata hivyo, kupatana kwao kulianza pale Kajol alipolaiki posti ya mapacha wa Karan Johar. Kwa mujibu wa ripoti, baada ya hapo Kajol alimwalika Karan kwenye sherehe ambako waliweka tofauti zao kando na kurejesha urafiki wao. Kajol anashikilia rekodi kwa kushinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike ya Filmfare mara 5. Kwa mujibu wa habari za udaku, Devgn amekuwa akihusishwa kimapenzi na wanawake wengine wa Bollywood mara nyingi sana na imekuwa ikiripotiwa kuwa talaka yao ipo njiani. Hata hivyo, Kajol amedai kuwa haweki akilini masuala kama hayo na alikataa uvumi huo na kuita ni maneno yasiyo na ukweli. Kajol anaendelea kuweka maisha yake binafsi kuwa ya siri.
Leave me alone, please. मुझे छोड़ दो प्लीज। मैं तुम्हें देखना भी नहीं चाहती हूँ। जब भी मैं तुम्हें देखती हूँ तो सैम के वो जख्म।
Naam, natumaini umefurahi baada ya kumtazama Kajol, mmoja wa waigizaji bora wa Bollywood ndani ya miaka ya 90. Kwa historia kama hizi kuhusu waigizaji, kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ya Telebongo, kwani kuna video mpya karibia kila siku. Tukutane video inayofuata.